Hatimaye sakata la kuuliwa kwa aliyekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM limeanza kupatikana ufumbuzi. Waliofanya mauaji wapatikana na wamekiri. Leo hapa nitakujuza ni kina nani kwa kuwaonyesha picha zao, majina yao, lakini pia nitakwambia adhabu itakayowapata kutokana na kosa hilo kubwa walilolifanya. Kabla sijakupa habari kamili, ni kukumbusha kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Jupsa wa hapa Lemo Media. Kama tunakumbuka vizuri, siku kadhaa hapo nyuma Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ndugu John Pombe Magufuli kilitoa malalamiko ya kiongozi wao wa chama hicho upande wa vijana kule Njombe kuuawa na mwili wake kutupwa. Malalamiko hayo yalitolewa na katibu mwenezi wa chama hicho ndugu Humphrey Polepole, ambapo pia aliwataka polisi kuchukua hatua za upesi na haraka kufanya uchunguzi ili kuwabaini waliofanya mauaji hayo. Kufuatia hilo sasa, polisi Njombe walianza uchunguzi mara moja na Septemba 30 wakatuletea majibu, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema tayari wamewakamata watuhumiwa wanne ambao ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao watuhumiwa hao wamekiri kuhusika na mauaji hayo na hivi sasa wanasubiri kufikishwa mahakamani. Tukiachana taarifa ya mkuu wa polisi Njombe, pia kuna taarifa iliyoandikwa kwa umma toka kwa mkurugenzi wa mashtaka juu ya kukamatwa kwa watu hao waliohusika na kifo hicho. Mtazamaji wangu, ninakwenda kukusomea barua hiyo kama ilivyoandikwa. Taarifa kwa umma kuhusu uamuzi wa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanne kwa tuhuma ya mauaji ya Emmanuel Polycarp Mlelwa. Mnamo tarehe 21 Septemba 2020 majira saa 9:30 jioni, mwili wa marehemu ambayo kwa wakati huo haukutambuliwa ulikutwa katika maeneo ya bwawa la Kibena Estate kwenye daraja la Mtege, kata ya Ramadhani, wilaya na mkoa wa Njombe. Taarifa za tukio hilo zilifikishwa katika kituo cha polisi Njombe, ambapo hatua za kuhifadhi mwili huo hospitalini zilifanyika. Uchunguzi wa chanzo cha kifo ulifanyika mara moja na daktari aliyefanya uchunguzi huo alibainisha chanzo cha kifo cha mtu huyo ambaye baadaye alitambuliwa kwa jina la Emmanuel Polycarp Mlelwa. Jeshi la polisi liliwasilisha jalada kwangu kwa ajili ya kulisoma na kufanya uamuzi juu ya uwepo au la wa ushahidi unaokidhi kifungu mashtaka dhidi ya watuhumiwa kwa mujibu wa sheria. Mara baada ya kufanya mapitio ya ushahidi uliokusanywa, nilibaini yafuatayo. 1. Mtuhumiwa Tadei Walter Mwanyika, mkazi wa Kambarage Njombe mjini na mgombea nafasi ya udiwani katika uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2020 katika kata ya Utalingolo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya kukamatwa na kupewa onyo sambamba na haki zake kwa mujibu wa sheria, alieleza kuwa mnamo tarehe 20 Septemba 2020 majira ya saa 5 usiku alimuita Emmanuel Polycarp Mlelwa ambaye kwa sasa ni marehemu kwenye baa iitwayo Tale iliyopo Njombe mjini na kisha walimteka. Mtuhumiwa anawataja baadhi ya walioshiriki katika utekaji huo ni George Sanga ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Njombe mjini, Optatus Mkerwa ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata Ramadhani na Godluck Oxygen Mfuse mkazi wa Njombe mjini. 2. Watuhumiwa wote wameeleza kuwa baada ya kumteka walimuingiza kwenye gari aina ya Gaia rangi ya fedha yenye namba za usajili T 457 DAB na kumpeleka kwenye eneo la bwawa la Kibena Estate ambapo walimtesa na baadaye kumnyonga na kisha kumtupa ndani ya bwawa hilo. Mtuhumiwa George Sanga alipopekuliwa nyumbani kwake alikutwa na fulana au t-shirt mbili za Chadema, moja ikiwa na matone ya damu, gari aina ya Gaia rangi ya fedha yenye namba za usajili T 457 DAB na mkanda wa suruali ya Emmanuel Polycarp Mlelwa, yaani marehemu, ambao watuhumiwa wanaeleza kuwa walitumiwa kumnyonga mpaka kufa. Nimepitia kwa umakini ushahidi niliorejea kwa ufupi hapo juu na kujiridhisha kuwa unatosha kufungua mashtaka dhidi ya watuhumiwa taja. Hivyo basi, baada ya kuzingatia misingi iliyoainishwa katika ibara ya 59B Kifungu cha 4A hadi C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na masharti ya sheria ya usimamizi wa mashtaka namba 28 ya mwaka 2008, leo tarehe 30 Septemba 2020 nimeidhinisha mashtaka ya mauaji ya kukusudia kinyume na kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 dhidi ya watuhumiwa Tadei Walter Mwanyika, George Sanga, Optatus Mkerwa na Godluck Oxygen Mfuse. Bila kuathiri maelezo niliyotoa hapo juu, ushahidi unaonyesha uhusika wa watuhumiwa wengine ambao bado hawajakamatwa. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa katiba na sheria ya usimamizi wa mashtaka nchini, nimetoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuendelea kufanya upelelezi ili kuwafuta na kuwakamata watuhumiwa wote ambao wamehusika na tukio hili. Kama msimamizi wa haki jinai kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa wito kwa watu wote kuishi kwa amani, utulivu na mshikamano na kwa kufuata sheria za nchi yetu. Ninawakumbusha wananchi wote kuwa kutunza amani na usalama wa taifa letu ni jukumu la kila mmoja wetu, na hivyo sote tunatakiwa kufichua na kutoa taarifa ya vitendo vyenye mwelekeo wa kuvuruga amani na usalama wa nchi yetu. Imetolewa na Biswalo Kachele Mganga, mkurugenzi wa mashtaka. Mtazamaji wangu, hiyo ndo barua iliyotoka kwa DPP Biswalo Mganga, ambapo tumeona amethibitisha kuwa watuhumiwa hao wanne wamehusika, huku akitaka wengine pia kukamatwa. Sasa mtazamaji wangu, tukienda kwenye adhabu ambayo itawapata, hilo ni jukumu la maamuzi ya mahakama. Lakini kwa kawaida, kwa sababu tumeona DPP ameandika kwamba wana kesi ya mauaji kwa kukusudia, tumepata mwangaza kuwa watakuwa na adhabu kubwa, kwani wamefanya kosa la jinai, ambapo kwa Tanzania ukifanya kosa la jinai kama mauaji tena ya kukusudia, unaweza kutana na adhabu ya kuuawa, kufungwa maisha au kufungwa kifungo kikubwa miaka 30 na kadhalika. Hilo ndilo lililojiri mtazamaji wangu, na mimi ni kazi yangu kukuletea kila linalotokea. Niachie komenti yako hapo chini kwa lolote. Mimi ni Jupsa wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.